Ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia katika hadithi ya Al-Harith Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, tulikuwa katika amri ya tatu au wahi wa tatu ambao alisema alayhi salatu wassalam, wa amarakum bisiyam ila akhir. Tukasoma maelezo ya al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kumalizia akasema fasawmu huwa, basi funga ya kweli, wa saumu aljawarihi anil atham, ni kuvizuia viungo kutokamana na madhambi, kujiepusha na madhambi. Wa saumu albatni anil sharabi wat-ta'am, pia kadhalika kuzuia tumbo kuepukana na kinywaji na chakula. Fakama anna at-ta'ama wash-sharaba yaqta'uhu wa yufsidu, kama ilivyo ya kwamba chakula na kinywaji huwa kinaimaliza funga, inakuwa haipo, na pia kadhalika wayufsiduhu, na kinaiharibu funga. Ikiwa ni hivyo, fakadhalika al-atham, hivyo hivyo pia kadhalika madhambi, taqta'u thawabahu wa tufsidu thamaratahu, madhambi huwa yanamaliza zile thawabu za funga, na pia kadhalika watufsidu thamaratahu, na yanaharibu yale matunda yake au faida yake. Ikiwa ni hivyo, fatusayiruhu bimanzilatin biman lam yasum, basi atakuwa huyu mwenye sifa hizi ikiwa amefunga akala au akanywa kwa maksudi au akafanya al-atham wadhunub, itakuwa yeye bimanzilatin man lam yasum, itakuwa ni mfano wa yule ambaye hakufunga. Kisha baada ya hapo akaendelea akasema, waqad ikhtulifa fi wujudi hadhihi raiha, katika hii hadithi aliposema alayhi salatu wassalam, wa inna riha as-saimi atyabu inda Allahi min rihi al-misk, wa inna riha as-saimi atyabu inda Allahi subhanahu wa ta'ala min rihi al-misk. Akasema rahimahullahu ta'ala, waqad ikhtulifa fi wujudi hadhihi ar-raiha min as-saim, na kwa hakika pamekhitilafiana katika kupatikana hii harufu ya huyu mfungaji, ya harufu inayotoka kwa huyu mfungaji, kuna khilafu baina ya ahlul ilm, hali hiya fi dunya au fi al-akhirah. Je, hiyo harufu je ni hapa duniani ndo atyabu inda Allah subhanahu wa ta'ala, au fi al-akhirah au yaum al-qiyamah? Bikhtilafiana ahlul ilmi ala qawlaini, juu ya kauli kuu mbili, ambazo kauli hizi mbili ni kauli za aima akiwemo Abu Muhammad ibn Abdussalam, na pia kadhalika wa Abi Amri ibn Salah, Uthman ibn Abdurrahman ibn Uthman ibn Musa rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ta'ala. Khilafiana katika hii harufu, je, harufu hii fi hadhihi dunya au fi al-akhirah au akhira. Tukaeleza ya kwamba swala hili la khilafu baina ya ulama, sababu ni swala ambalo katika yafahamika ya kwamba ni swala katika masikio yenu, si swala geni kusikia kwamba masala hii na khilafu baina ya ahlul ilm. Je, khilafu baina ya ahlul ilm ni jambo ambalo lafaa au ni jambo ambalo lazingatiwa kisheria? Tukaeleza bana, sasa mbona kama kuna khilafu, sasa mbona tutakuwa tunachanganywa hatuelewi? Je, hili swala la kuikhtilafiana wanawachuoni, je ni jaizun? Je, lafaa? Au pia kadhalika, je ni mu'tabar shar'an? Je, sheria inalizingatia jambo hili?
Kwamba lipo na lafaa. Ni kweli kwamba khilafu baina ya ulama ni jambo ambalo ni jaiz, jambo lafaa, na pia kadhalika wa mu'tabarun shar'an, ni jambo ambalo lazingatiwa na sheria. Khilafu ya ulama katika masail ni jaiz, lakini inafaa khilafu ya ahlul ilm, khilafu baina alulama fi masail alijtihadiyya, katika mambo ya kujitahidi au ijtihadiyya wal far'iyya, na mambo ya furuu katika dini. Tukisema mambo ya furuu katika dini ni mambo ya fiqhi, ni mambo ya fiqhi allati la nassa qat'i fiha, yafaa katika mambo ya ijtihad na mambo ya furu', bimaana fiqhi fi din, lakini mambo ambayo hayana dalili, la nassa fihi, la nassa qat'i fiha, hakuna dalili ya kukata ya kumaliza jambo hilo, hapo itakuwa yafaa khilafu baina ya ulama. Au imekuja dalili ambayo si qat'i ya kulimaliza jambo hilo. Na hili lilitokea pia kadhalika katika asri sahaba, kama ambavyo zimethibiti hadithi mbili, watu wawili, kwamba ilifika wakati wa sala yakawa maji hakuna, maji ya kuonekana, basi wakatayammam wote wawili wakaswali. Baada ya kumaliza kuswali maji yakapatikana, maji yakawa yamepatikana. Katika hawa wawili mmoja akamwambia mwenzake, madhali maji yamepatikana, takana turudie hii swala, tuiswali tena upya, tuiswali tena, tuiswali tena upya. Yule mmoja akasema la, hapana, mimi nishaswali. Basi yule mmoja akachukua udhu akaswali tena, swali tena. Mtume yuko hai alayhi salatu wassalam. Wakaenda kwa Mtume akamwelezea hii kadhia kwamba tumeswali maji hayakuwepo, baada ya kumaliza kuswali maji yakapatikana. Je, huyo nikamwambia arudie kuswali lakini hakurudia, mimi nikatawadha nikaswali tena. Sasa vipi hukumu kwamba huyu yule bwana kaona kwamba huyu kana kwamba hana swala? Je, hukumu yake vipi? Mtume akawajibu alayhi salatu wassalam, akamwambia wewe ambaye umerudia kuswali mara ya pili, akamwambia wewe umelipa ujira mara mbili, umelipa ujira mara mbili, bi maana umeswali mara ya kwanza ndio imeondoka dhima, na ya pili wako inakuwa ni sunna, na wewe wa pili ambaye wewe ukurejea, Mtume akamwambia asabta sunna, kwamba wewe umepatia sunna. Kwa hii masala ambayo nataka kuileta katika hii khilafu tunaizungumza hapa ni khilafu katika masail al-furu' au masail ijtihadiyya. Wote wapo katika sawa, wote wapo katika sawa. Kwa tumesema khilafu baina ya ulama ni jaiz, na pia kadhalika wa mu'tabaru shar'an, na inazingatiwa kisheria khilafu, lakini kwa sharti, bishartin an yastania lidalili mu'tabar, kwa sharti asiegemeze hiyo khilafu katika dalili ambayo inazingatiwa kisheria, dalili mu'tabar. Ama fi usuli din, ama khilafu katika usulu din, katika aqaid, pia kadhalika katika tauhid wal masail almujma alayha fala yajuz, na mambo ambayo ni ijma, mkubaliana ahlul ilmi katika jambo hilo, ukatokea unasema kuna khilafu baina ya wanawachuoni, jambo ambalo ni mujma alayhi, khilafu inakuwa ni ghairu jaiz. Kama ambavyo katokea mtu leo hii akazungumza akasema kwamba kuvuta sigara kuna khilafu baina ya wanawachuoni, sema bana, kuvuta sigara ni amru ambayo ni mukhtalafu fi. Hata kama itatokea mmoja akazungumza, yeye hatoweza kuathiri ile ijmaa ya ahlul ilm. Akasema sigara kwamba yafaa, hata kama akazungumza kweli, lakini ile ijmaa ikiwa ishasimama ijmaa kwamba ni haram, yeye hawezi kuathiri yeye peke yake, akiwa ni wawili au ni watatu. Muda wa kuwa ile ijmaa ya ahlul ilmi imehukumia kwamba jambo hili ni jambo la haram. Kwa khilafu katika mambo ya tauhid, aqaid na pia masail almujma alayha fala yajuz, haram kufanya khilafu, kuleta ikhtilafu katika mambo ambayo ya mambo ya tauhid, aqaid na mambo ambayo mujma alayha baina alulama, wanawachuoni wamekubaliana katika masala, katika jambo hilo.
Na khilafu saigh, khilafu katika mambo ya ijtihadia na far'ia, saigh ni jaiz, lakini kuna wametaja pia kuna tafsiri, kuna upambanuzi katika hii, katika fi khilafi alulama, tafsiri alhukmi fi khilafi alulama, kwa kule kutofautiana wanawachuoni, kutofautiana wanawachuoni. Lakini pia vile vile kuna dhawabit, kuna vidhibiti, dhawabitul khilaf aljaiz, kuna vidhibiti vya ile khilafu ambayo inafaa. Vidhibiti hivyo ni kwamba alla yukhalifa sunnata thabita, kwa lile jambo ambalo wao wameikhtilafiana lisiende kinyume na sunna ambayo imethibiti, lisiende kinyume. Ikienda kinyume, basi hiyo khilafu yao inakuwa haizingatiwi na sheria, inakuwa haizingatiwi na sheria. Na pia kadhalika, ikiwa jambo ambalo vidhibiti vipo katika khilafu hiyo, ni kitu gani ambacho atakana kufanya yule ambaye si mwana wa chuoni, yeye si katika ahlul ilm, yeye atakiwa kufanya katika masala ambayo ni masala mukhtalafun fi, ni ya kwamba takana yeye alazimiane na kufuata fatwa ya mufti, ambaye mufti huyo ni mauthuq, ambaye ni mkweli na watu wamtegemee mufti huyo. Wa idha ikhtalafa alulama ya'khudhu bil aqrab, ikhtilafiana wanawachuoni, yeye atakikana achukue kauli ambayo ni aqrab lisawab, aqrab lisawab, kauli ambayo ipo karibu zaidi katika haki. Ikhtilafiana kwa yeye ambaye si mwanawachuoni, ikhtilafiana ulama katika masail, takana yeye achukue kauli ambayo ni kauli aqrab ila sawab, inakurubia zaidi katika haki, katika usawa, au al-aisar, au kuchukua ile kauli ambayo kwake yeye ni kauli nyepesi. Idha lam yatabayyana lahu rajih, kipindi ambacho ikiwa haikumbainikia yeye kauli yenye nguvu. Nilionelea kwamba nitaje hii katika hili ambayo tunalisoma, ambalo waqad ikhtulifa fi wujudi hadhihi ar-raiha min as-saim hal hiya fi dunya au fi al-akhirah ala qawlain. Tukasoma kauli za al-Imam Abu Muhammad bin Abdussalam, yeye akasema kwamba hii ila anna tilka fil akhirah khassa, kwamba harufu hii ni akhira peke yake, na akaandika kitabu katika kuitetea kauli hii kwamba ile harufu Mtume alisema wa inna riha as-saim atwab inda Allah min rihi al-misk, akasema hii harufu fil akhirah, na akaandika kitabu. Na pia kadhalika wamala ash-Sheikh Abu Amr, na akaenda Abu Amri ibn Salah rahimahullahu ta'ala ila anna dhalika fi dunya wal akhirah, akasema kwamba hii harufu ni duniani na akhirah. Na pia vile vile akaandika kitabu raddan fihi ala Abi Muhammad, akimfanyia raddi katika hiki kitabu alichokiandika, kufanyia raddi kauli ya Abi Muhammad ya kusema kwamba harufu hii ila anna tilka fil akhirah khassa, kwamba hii harufu iko akhira peke yake. Kwa akaandika kitabu kisha akafanyia raddi kauli yake hii ya kusema kwamba hii harufu ni akhira peke yake, hii harufu ni akhira peke yake. Na hivi pia kadhalika ilikuwa pia katika aima pia wa zama zetu hizi kama al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, baada ya kusoma ile kitabu cha mmoja katika wanaochuoni kwa jina la Said Sabiq, na kitabu ameingia kinaitwa Fiqhu Sunna, Fiqhu Sunna. Sasa Sheikh Albani kuna baadhi ya masala katika hii kitabu Fiqhu Sunna, Sheikh Albani akaandikia kitabu akaekea taaliki ile masala, kaita Tamamul Minna fi ta'liqi Fiqh Sunna, akaandika kitabu ambao akaweka taaliki baadhi ya masail ambayo Said Sabiq alikwenda kombo katika hii kitabu chake Fiqh Sunna. Na pia kadhalika hawa ni wanachuoni wa zama zetu, Sheikh Albani alifanya hivi. Na pia kadhalika hawa aima wa zamani, al-Imam Ibn Salah rahimahullahu ta'ala, ambaye ni ana kitabu ambao ni umda katika mambo ya mustalah al-hadith, akataja kauli hii, akaandika kitabu ikiwa ni rad kwa Abi Muhammad. Wasalaka Abu Amri fi dhalika maslak Abi Hatim ibn Hibban, na akapita Abu Amri katika hii kauli yake ya kusema kwamba Ya harufu fi dunya wal akhirah, akapita mapito Abi Hatim ibn Hibban, Muhammad ibn Hibban ibn Ahmad At-Tamimi Al-Busti rahimahullahu ta'ala, yeye pia hii ndio kauli yake. Kwa akapita maslaki hii Abu Amri ambaye ni maslaki ya Abi Hatim, fa innahu fi sahihi al-Imam Abu Hatim katika sahihi yake amebawaba alayhi kadhalika, na yeye akaweka mlango pia vile vile katika sahihi yake akasema dhikrul bayan bi anna khulufa fami saim atyab inda Allah min rihil misk. Katarjama unwani ya kwamba kutaja ubainifu ya kwamba ile harufu fami saim ya kinywa cha mfungaji atyab inda Allah min rihil misk, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ile harufu ya perfume ya utur. Thumma saqa hadith al-A'mash, kisha baada ya kuweka hii anwan hii tarjama chini yake akaweka hadithi kutoka kwa al-A'mash. Al-A'mash ni tabi'i al-Jalil, jina lake anaitwa Suleiman ibn Mahran al-Asadi rahimahullahu ta'ala al-Kufi. Kutoka kwa huyu al-A'mash an Abi Salih, kutoka kwa Abi Salih an Abi Hurairah an Nabii sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu, Abi Hurairah qala, anasema alayhi salatu wassalam, kullu amali ibn adam lahu, kila amal ya mwanadamu lahu, hiyo amali ya kila amali ambayo anaifanya mwanadamu lahu, ni wake yeye mwanadamu, maana yeye watu wajua amali hiyo wamuona. Mfano kama kuswali ya mwanadamu, watu wanashuhudia kwamba huyu bwana anaswali. Akitoa sadaka watu watamuona anatoa sadaka, anaonekana kwa macho ya watu. Kullu amali ibn adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni kwake yeye, illa asiyama, isipokuwa funga. Wasaumu li, anasema alayhi salatu wassalam kwamba funga ni ya kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nailipa hiyo funga. Na hii inaonyesha kwamba sharafu na utukufu wa funga. Allah anasema alayhi salatu wassalam, illa siyama, isipokuwa funga. Wasiyamu li, bimaana funga ni ya kwangu mimi, bimaana hii thamani ya funga au kujua kwamba huyu amefunga hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanadamu hawezi kujua kama huyu kafunga, fulani amefunga. Allah kwa utukufu wa hii funga akasema wasiyamu li, na funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na hii funga mimi ndo nailipa. Wala khulufu fami saim, na ile harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allahi min rihi almisk, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almiski, kuliko ile harufu ya miski, harufu ya utur. Thumma qala, kisha akasema al-Imam Ibn Hibban, dhikru al-bayan, akaweka anwani kutaja ubainifu, bi anna khulufa fami saim, ya kwamba ile harufu ya kinywa cha mfungaji yakunu atyabu inda Allah, inakuwa inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almiski yawm alqiyama, inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski siku ya Kiyama. Akaweka dalili ya kwamba hii hadithi ya kwanza yaonesha kwamba hii harufu fi dunia, hii hadithi ya kwanza ya Abi Huraira yaonesha kwamba hii harufu fi dunia, wala khalufu fami saim wala khulufu fami saim atyab inda Allah min rihi almisk, hadithi ya mwanzo. Thumma qala, kisha akasema dhikrul bayan, akataja ubainifu, akaweka anwani dhikrul bayan bi anna khulufa fami saim, ya kwamba ile harufu ya kinywa cha mfungaji yakunu atyabu inda Allah, inakuwa inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almiski yawm alqiyama, kuliko ile harufu ya miski siku ya Kiyama. Thumma saqa hadithan, kisha baada ya kuweka hii anwan, kisha akaleta hadith min hadithi Abi Jurayj, kutoka kwa hadithi ya Abi Jurayj an Ata, kutoka kwa Ata an Abi Salih Az-Zayyat, kutoka kwa Abi Salih Az-Zayyat anna Aba Huraira radhiyallahu anhu, pia hii kadhalika ni hadithi ya Abi Huraira kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu yaqul, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni hadithu al-Qudsi, hadithu al-Qudsi, lianna hunaka hadithu nabawi wa hadithu al-Qudsi. Kuna hadithi za aina mbili, kuna hadithu nabawi na hadithu al-Qudsi. Hadithu al-Qudsi, hadithu nabawi anasema Mtume alayhi salatu wassalam, na pia kadhalika ile maana anaitoa yeye alayhi salatu wassalam, lakini hadithu al-Qudsi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maana na tafsiri anaitoa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na zote hizi ni wahai, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anachokizungumza ni wahai. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Wanasema qala Allah ta'ala, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu amali ibn adama lahu, kila amal ya mwanadamu ni kwake yeye, bimaana yeye afahamu, na pia kadhalika watu wanajua amali ile, wanaweza wanaitizama ile amali, wanajua kwamba huyu anaswali au huyu aswali. Ndio maana katika jamii mjitama wetu leo hii asiyeswali anafahamika kwamba huyu bwana aswali, lakini kufunga ni ngumu kujua kwamba huyu kafunga au la. Kufunga Allah akabaki nayo yeye, akasema wasiyamu li, lakini amali zote lahu, za kwake mwanadamu, yeye ajua, na pia watu wanafahamu kwamba huyu bwana anaswali au bwana huyu ni si mtoaji, bwana ni kigwasa anacho lakini hataki kutoa, wanafahamu hivyo. Kullu amali ibn adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni kwake yeye. Amal na kusema amal takusudia ibada, takusudia sasa ni amal kazi, ukajua kwa maana ni amal kwa maana ya kazi, ibada. Kullu amal ibn adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni kwake yeye, illa siyama, isipokuwa funga. Fa innahu li, ika hii funga ile hadhi yake, fungu lake hii funga na ile thawabu yake, na kufahamu kwamba huyu kafunga, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kujua na mimi kwamba fulani amefunga hatufahamu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Na hii inaonyesha kwamba utukufu au sharafu wa hii funga mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba hii funga ni ya kwake yeye, fa innahu li, hakika hii funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bih, na mimi funga hii ndio nailipa. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na muapia na naapa, walladhi, na yule ambaye nafsu Muhammadin biyadi, naapa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad biyadihi, kwa katika mkono wake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La khulufu fami saim, harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu inda Allahi yaum alqiyama, napendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama, siku ya kiyama, min rihi almiski, kuliko harufu ya miski. Lisaimi farhatan, ana mfungaji, anayo mfungaji furaha mbili. Ali mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza, idha aftara fariha bifitrihi, pindi akifungulia, pindi akifuturu, fariha bifitrihi, anafurahi kwa kule kufuturu kwake. Bimaana si kwa maana atafurahia labda kwa vile vyakula anavyokula vilivyoandaliwa, kaandaliwa ima na mkewe kwa kufurahia, ima kaandaliwa iftari nzuri, chakula kizuri, la, anafurahi kwa kule kukamilisha hii funga ya siku hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lisaimi farhatan, na anayo mfungaji furaha mbili. Idha aftara fariha bifitrihi, pindi akifuturu, pale anapofungulia anafurahi kwa kule kufungulia kwake, kwa kule kufungulia na Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha kukamilisha hii funga ya siku hiyo, ndio anafurahi katika hilo. Sio kufurahia kula, la, sio kufurahia kula, hapana, kule kufurahia kwa kukamilisha hii funga. Wa idha, na pia kadhalika furaha ya pili, wa idha laqiya Allah, na pindi akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fariha bisaumihi, atafurahi kwa ile funga yake. Fariha bisaumihi, atafurahi kwa ile funga yake. Hizi ni furaha mbili ambazo yuko nazo mfungaji. Idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya Allah fariha bisaumihi, akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala atafurahi kwa funga yake. Hadithi hii akaitaja al-Imam Ibn Hibban, ambayo Yaonesha ya kwamba hii harufu pia kadhalika, kama ambavyo harufu hii ipo duniani, na pia kadhalika harufu hii kadhalika ni ipo akhira, yaum alqiyama. Ambapo hadithi hii ametoa al-Imam al-Bukhari na pia kadhalika al-Imam Muslim na pia vile vile huyu al-Imam Ibn Hibban rahimahumullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira. Kisha akaendelea akasema, qala Abu Hatim, Abu Hatim akasema, ambao ni huyu Abu Hatim Muhammad bin Hibban akasema, shi'aru almu'minin, shi'aru almu'minina yawm alqiyama, shi'aru almu'minin bimaana alama ya waumini au nembo ya waumini siku ya Kiyama, atahjilu biwudhuihim fi dunya, ni kule kufanya tahjil, kule kung'aa, ule weupe, ile nuru ya udhu wao katika hii dunia. Farqan bainahum wa baina sa'ir al-umam, wa baina sa'ir al-umam. Hii ni tofauti au ni kutofautisha bainahum, baina yao, wa baina sa'ir al-umam, na baina ya baki katika umma. Yani umma huu al-ummatul muhammadiyya, siku ya Kiyama tofauti yetu na umma nyinginezo itakuwa ni ile at-tahjil biwudhuihim fi dunya, ni kule kung'aa. Tahjil ni kule kuwa na nuru, kuwa na nuru na kuwa na mwangaza, kwa biwudhuihim fi dunya, kwa ule udhu wao katika dunia. Bi maana hivi viungo ambavyo tunachukua udhu siku ya Kiyama vitakuwa vinatoa nuru, tutafahamika, la, hawa ni ummatu Muhammad, hawa ni ummatu Muhammad. Anasema al-Imam Abu Hatim, shi'aru al-mu'minin yawm al-qiyama, kwamba alama ya waumini siku ya Kiyama wa umma huu, at-tahjilu biwudhuihim fi dunya, ni kule kung'aa kwao kwa udhu wao katika hii dunia. Farqan, hii ni kitofautishi bainahum wa baina sairi al-umam, baina yao na baina ya baki ya umma. Hii itakuwa ndio alama yetu. Wa shi'aruhum fil qiyama, na alama yao pia kadhalika siku ya Kiyama, bisaumihim, kwa ile funga yao, tibun khulufu fami tibu khuluf afwahi, ni ule uzuri wa harufu ya vinywa vao, atyab min rihi almisk, inakuwa ni atyab, inapendeza zaidi kuliko harufu ya miski. Liyu'rafu min baini sairi al-umam, ili wafahamikwe baina ya baki za umma, fi dhalika aljam'i, katika huo mkusanyiko, fi dhalika aljam'i, katika huo mkusanyiko, bidhalika alamal, kwa hii amal. Ja'alana Allahu ta'ala minhum, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi kuwa katika miongoni mwao hawa. Anasema washi'aruhum fil qiyama, na alama yao katika siku ya Kiyama, bisaumihim, kwa ile funga yao, tib khulufu afwahim, ni ile harufu, ni uzuri wa harufu wa vinywa vao, atyab min rihi almiski, inapendeza zaidi au ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Liyurafu min baini sairi al-umam, ili wafahamike umma huu, wafahamike baina yao na baki ya umma, fi dhalika aljam'i, katika huo mkusanyiko, bidhalika alamal, kwa hii amal. Ja'alana Allahu ta'ala minhum, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao hawa ambao harufu zao zitakuwa ni atyab inda Allah subhanahu wa ta'ala min rihi almisk. Thumma qala, kisha akasema dhikru albayan bi anna khuluf fami saim, akataja pia kadhalika al-Imam Abu Hatim katika kitabu chake Sahih Ibn Hibban kutaja ubainifu bi anna khuluf fami saim, ya kwamba harufu ya kinywa cha mfungaji kad yakunu aidan atyab, pia kadhalika inawezekana ikawa, yawezekana ikawa ni nzuri zaidi min rihi almiski, kuliko harufu ya miski fi dunia, katika hii dunia. Kisha tutaishi hapa, endelea kesho kuitaja hii hadithi, akistadili kwamba hii hadithi ya mwanzo, hadithi ya Abu Huraira, inataja siku ya Kiyama. Hii hadithi ya pili ambayo ameweka hii unwan dhikrul bayani bi anna khulufa fami saim qad yakunu aidan ata min rihi almiski fi dunya, pia inawezekana ikawa hii harufu ni bora zaidi au ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski fi dunia. Kisha atataja hadithi pia. Baada ya hapo atakuja al-Imam Abu Muhammad Abdussalam rahimahullahu ta'ala yeye kufanya hujja katika ile kauli yake ya kusema ya kwamba hii harufu ni khassa fi al-akhirah. Hadha wallahu a'lam. Fasubhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.